Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Aristote, baada ya kuposti video ambayo inaonyesha anamsifia Nandy, by the way ni TBT, Anamsifia Nandy.
Anamsifia Tanasha.
Da, ni sasa tunajua tena Tanasha kaja kufanya kazi na Nandy, mawazo yako kwa Nandy, kwa Tanasha, mara kwa nani, unajua zile.
Akaja kwa Nandy, ndio maana mawazo yako mbali sana. Sawa sawa, Inatokeaga.
Sasa Aristote baada ya kuposti video ambayo inaonyesha anamsifia sana Tanasha na Diamond kipindi kile ambapo
Miaka 10 ya mziki wa Diamond.
wanaelekea Kigoma huko kwenye train, au sio?
Kabisa.
Na amefanya hivi Aristote ili kuonesha kwamba yeye bwana na Tanasha ni peace and love, kwa sababu tunakumbuka kipindi cha nyuma Aristote alimtukana sana Tanasha kwamba ana moyo mbaya, sijui anafanya fanyaje, mwanamke ambaye sijui nini nini, unajua zile, alimtukana mambo mengi kwa kweli, hatutaki kuyarudia kwa sababu yanaumiza.
Kabisa. Mazito. Kweli. Tusi alitumwi.
Au sio? Tusi alitumwi.
Kwa maana ukiongea wewe, ukiongea kwamba alisema hivi, basi wewe unakuwa umemtukana na sio Aristote.
Nikitukana mimi hapa manake nimemtukana mimi Tanasha. Umesema, au sio? Na sio Aristote. Sasa Aristote kwanza kaposti video hii.
Baba na mama wanaturusha roho kwenye treni, tunaumizwa roho na sibu unatutesa kwenye treni. Baba na mama mabusu mbalimbali, jamani, kusherekea miaka 10 ya Diamond Platnumz na mke wake Tanasha wanafanya yao, wanaturusha roho kwenye treni ya Aristote mzee wa vikao, mabusu kama yote Aristote. Ni mwendo wa vikao, mapenzi moto moto. Miaka 10 ya Diamond Platnumz haijawahi kutokea, itakuja kutokea tena. Haiwahi kutokea. Tanasha ikatokea kweli? Itatokea? Haiwezi kutokea. Itatokea. Aristote.
Baada ya kuposti hiyo video, comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba popote ulipo unapoelekea na wewe unaelekea huko huko. Kwamba popote, okay, anasema kwamba popote upepo unapoelekea na wao wanaelekea huko huko, akina Aristote na Juma Lokole.
Na wao wanaelekea. Kwa sababu kwa mfano kama Juma Lokole yeye mwenyewe anakwambia mimi alipo Diamond na mimi ndo nilipo.
Nipo hapo hapo.
Kwa maana yake kumuona Sivi Tanasha ipo kwa Mondi karudi, basi naye inabidi atafute njia ya kuwa pale. Sasa anarudije wakati ashai kutibua? Hali ya hewa shaga ile kuivuruga, inabidi sasa atafute namna ya kujirudisha kwa kubembeleza.
Kweli.
Ndio maana kina Aristote pia tunaona si wanaanza kuwa pole.
Sasa kwamba Tanzania bila unafiki haiwezekani. Kwa sababu kwamba ila Mondi Mungu anamuona kwa kuwachezeshea hawa wadada hivi. Jamani, kwa nini wasiwe na msimamo? Kesho zamu ya Hamisa naye atapeleka mtoto. Du, tunakwama wapi wakina mama? Pesa.
Kwamba itafikia tena hatua ya zamu ya Hamisa. Lakini wale si watoto wake.
Yeah.
Kwa maana yake wanataka huyo anachomaanisha kwamba Mondi asione watoto wake.
Eti.
Kwa maana lazima wale watoto wanabidi waende kumuona babao, wale watoto lazima watakaa karibu na babao. Sasa wakisema kama eti wavunge wakae kule kule ili weje sasa.
Ili iweje?
Sio vizuri.
Yeah.
Kwa sababu ukisema kwamba asiwapeleke watoto, mwisho wa siku watoto watakuwa hawamjui baba.
Yeah.
Kwa lazima waende kumuona babao.
Mwingine anasema kwamba jamani, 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 mimi kiukweli nampenda sana Tanasha Donna Oketch. Chibu mrudie tu huyu mdada. Kwa sababu kwamba kaa kumekucha machawa jamani, mbona Zari alivyokuja mdomo uliufumba. Mji ulipo mjini kwamba mdomo uliufumba mjini. Ulipotea kweli kweli. Ulikuwa mdogo kama Piriton. Mbona Tanasha umeanza kuongea? Tanasha sanaona na mudu.
Yes, unajua labda ni mtu wa kawaida bado kijana nini.
Alafu ni kijana mwenzake.
Alafu
Lakini Zari alikuwa analiogopa nini kwanza lile?
umri umeenda nini. Unakuta hivi unaweza kuta Aristote ni mdogo kwa Zari. Da.
Kwa sababu kwamba ila Aristote Allah anakuona ujue. Kwa sababu kwamba mzee wa kuzungusha haujawahi kuniangusha, leo unampepea Tanasha.
Zungusha.
Zungusha, zungusha, zungusha.
Tanasha zungusha. Fanya kama vile unanyanyuka.
Sasa kwamba kichwa cha Tanasha nilijua mbuni mzee, shingo ndefu. Hey.
Jamani.
Tania mdada mrembo, dada mzuri.
Mtoto wa watu ana kosa na wewe. Watu wana mambo jamani. Kwa kawakosea nini?
Mwingine anasema kwamba Aristote sikuwezi aisee. Kwa sababu kwamba una kazi kweli kweli. Sasa kwamba chawa kazini, ila kuwa chawa ni kazi ngumu sana.
Mbona Aristote anaimudu nani Baba Levo?
Baba Levo.
Mbona ni mudu?
Baba Levo hiyo si ucha wake ni wa faida zaidi kuliko hawa wengine hawa. Wenyewe ucha wao ni ucha wa upambe.
Wakina Aristote.
Wale akina Aristote na Juma Lokole. Yeye yule anapata faida zaidi. Na sisi kashachukua nafasi yao kabisa wote. Yeye ndo msemaji wa Mondi, si kafanya fanyaje anaongea yeye kwa nini, yuko vizuri.
Kwa sababu kwamba kazi unayo aisee, unaomba msamaha kiaina kwa Tanasha. Kwa sababu kwamba mapenzi bwana hayatabiriki aisee. Leo mnaweza mkaongea haya, kesho akawa yale. Kwa sababu kwamba Aristote chawa Promax, kwa sababu kwamba wakati waziri amekuwa kimya.
Kweli.
Kwamba wakati waziri, kwamba wakati okay, wakati wazari ulikuwa kimya.
Wazari.
Kwa sababu kwamba chawa kama chawa, kwa sababu kwamba uko na mpetipeti mteja, au sio? Manake anaweza akahusika kusuka
Si anaweza akahusika kumtengeneza sasa mkuja kwa ajili ya kazi. Kwa maana yake anaweza akahusika kumtengeneza nywele nini fresh kila kitu. Ngono maana anaamua kidogo ampambe.
ampetipeti mteja.
Tunakupamba maua ili asije akabadilisha akamwambia mimi hata akina Juma akina Aristote sitaki tena kwenda kusuka kule, si vitu kama vile. Kwa Zari kipindi kile Aristote anasema kwamba Zari kilomita zimesoma. Alafu Zari akawa amekuja Bongo. Jamaa alibidi akae kimya, wala hatukuona anaomba hizo misamaha wala nini, aliamua tu kukaa kukausha kimya.
Kimya.
Lakini kwa huyu hapa Tanasha huenda wanamuelewa, ila basi tu yani kuna ndio maana anaamua posti vitu vya zamani ili kama vile msamaha upo upite. Wanamuelewa ila tu kwa basi ni maneno, kwa sababu Mondi kipindi hicho alikuwa haelewani. Akasema sisi kama bosi haelewani na yule mtu afu sisi tunaelewana naye kivipi? Inabidi na sisi tupite tumsupport bosi.
Pia hapa mwingine anasema kwamba nyie kweli hamna jipya. Sasa Tanasha kaja kuzima kiki iliyosambaa online ya Mzee Abdul. Anasema kwamba tunawajua sana kwamba hamna lolote, umbea tu ndio umewazidi na kuwa ka vinyoka kubadili rangi, kwamba mmekuwa kama vinyonga, lakini ameweza vinyoha, mmekuwa kama vinyonga kubadili rangi, mnaenda na upepo tu.
Nyonga.
Kwa sababu kwamba chawa kwenye majukumu yako ya kila siku. Kwa sababu kwamba Aristote, nikikukuta mbinguni tutapigana mpaka Mungu aturudishe duniani. Kwa sababu kwamba kuna ndoa nyingine zina raha jamani, kama wapo peponi, kumbe ni mwanaume anajua kushughulika vizuri, basi naombeni mnifollow. Hey. Yeah.
Matangazo ya ndoa hayo. Wale ambao hawajaoa, wale ambao kama wewe hivi ambao unaona wachumba, unamfollow yeye anaenda kwa hapa ufundi.
Nani? Kwa mimi mwanangu sijaoa. Unanikosea heshima ndugu yangu.
Si bado. Bado ndugu yangu.
Mke wangu akikusikia atakufunga.
Sasa nifungaje wakati hujaoa? Hao ndio wenyewe wasubiri utaoaga tu mtoto si ushaidiwa katoto kadogo kakue kwanza.
Sasa kwamba unatia aibu kaka, kutwa uchawa mara Uwoya mara nani. Yaani hata kazi zako za kusuka utaki tena brother, unayumba. Kumbuka wewe ni wa kiume. Du, noma sana hii.
Jibrandi. Kwa maana yake si hela ile. Ile ni pesa. Yaani ukimwona mtu hakuna siku hizi mjini mtu anakusifia afu bure. Hapa mjini ukiona yupo na Uwoya anamsifia, ujue pale kalenga do, kalenga pesa, kalenga chochote apate kutoka kwa Uwoya.
Pesa.
Wewe wenyewe mzee mkono vile huyo jamaa vile anazingua. Kumbe yeye jamaa mshalenga kwamba hapa siwezi kukosa kwa 5,000 hapo 10,000 hapo 20,000 laki. Mapema sana. Kwa hiyo inabidi unaenda kumsifia boss. Kwa hiyo usimchukulie poa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.